Hii nyumba haijai host zaidi ya msichana mmoja at the same time. Yet sahi mko wanne at the same time na nawapenda wote. Nyi hamuoni kama that is a divine breakthrough? Hamuoni?
Si nilikwambia twende out ukakataa. Alafu hii nyumba yenye hata ina dirisha ndio unapumua vizuri. Na kwanza uko hapa kwa tiketi ya nani?
Jonte, achana na mimi, shughulika na maisha yako.
So the rest of you naenda kuacha hapa ndani ndio msolve issues zenu wenyewe kwa wenyewe. Muongee, mzungumze hadi msolve maneno zenu. Ni sawa? Patricia, chukua fresh yogurt twende.
Ooh, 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 ooh. Kija kwa mambo ya love, kichwa na akili zina clash kama Jacob Buda uta work kupata girls, kupata love, kupata love. You love ina come in doses kama drugs, unayemtaka wakutaki back, but ukipata star wote una attract. Sa chunga light, chunga stars zisibanju, stars zikienda unabaki na love, love Trial Version, nyota zikienda unabaki na love, Mapenzi Trial Version.
Sasa Patricia, unaona ni aje?
Aha.
Unaona vile the walls of Jericho zili come down. Hebu jaribu kuimagine kama tungechukua wheelbarrow alafu twende tubebe hizo mawe, twende tuzipange kwa geti ya boma, ndio mvua ikinyesha tusiteseke kukanyaga matope kuingia kwa compound.
Hey, sio ni smart idea. Babe, si unafikiria sana?
Sasa nikiwa na mtu kama wewe, kili lazima nifanye kazi.
Oh, thank you.
Sasa Ben, kuna swali nataka nikuulize.
Ask me anything.
Ai, baby.
Yo,
Sasa mama, nimekuwa nikikutafuta sana. Unajua hii game ya hide and seek si vizuri tukicheza in public. Hebu kwanza tuende vizuri tucheze home.
Yo,
Tulia kwanza bro. Umekuwa wapi mama? I've been looking for you.
Umekuwa ukinitafutia nini?
Ai, si ndio tuanze maisha yetu sasa vizuri pamoja as couples. I'm here to take you home, my love.
Hey, wewe uko na wazimu. Hebu toka hapa na uniachie amani.
A girl to babe ona. Maisha be. Toto yele yele kama unaacha kujifanya hivi. You know very much how much I love you, si ndio? Ona, acha kujifanya hivi. Acha nikupeleke nyumbani.
Bro, tunajaribu kwa kumwambia kitu na unaharibu. Naenda kukwambia mara moja na sitarudia tena. Unaona hivyo vile umeingia hapa? Toka na uende na usiwahi onekana hapa tena.
Angalia bro. Wewe unajaribu aje kunitisha na hata haufikishi 40 kg. Wewe hata gasi ya soda imetosha kukuangusha. Alafu unanishangaza, unachukua aje mke wa mtu unakuja kumnunulia chipo? Wewe unaona huyu ni mke wa mtu?
Bibi yako?
Yeah, this is my wife, legally and constitutionally. Our union is enshrined in the constitution and enacted in parliament. Wewe unakaaje chini na yeye hapa?
Tulia, tulia. Nilikuwa bibi yako lini?
Come on baby girl. Kwani haujapata report?
Ripoti gani? Wacha mchezo.
Angalia hapa. Hii hapa si gate yenu. Huyu hapa si babako. Hii kitanda si anko yako.
Hey, ulikuwa unatafuta nini kwetu?
Like I said before, you are my wife. You are my legal wife. Unasikia? Angalia hapa. I'm the head and you are the heart. Unasikia? Bro, hata wewe angalia hapa. Hii hapa ni gate yao. Huyu ni babake, alafu huyu ni anko yake. Hii ni ng'ombe nimeenda nikatoa mahari. Wewe unakaa hapa chini na mke wa mtu. So, ni hivi. Either kama uko na swali unaweza uliza hapa haraka haraka before tutoke, ama ubaki kunyamaza hivyo forever.
Ulienda kulipa mahari kwetu bila consent yangu. What's wrong with you?
You should know me better by now. Angalia hapa. Huh? I'm a man of few words but a lot of action. Unasikia?
Patricia, nini inaendelea?
Aki Brayo, I swear. Huyu alikuwa chali yangu wa kitambo, lakini nilimwacha juu hajui kunipea love.
Ati?
Eh.
Eti sijui kukupatia mo?
Love.
Bana, nyakuangalia. We okay kare. How dare you say a Luo man kama mimi? Sijui kukupatia love. Huh? Hiyo ni kitu ya kusema mbele ya watu. Hmm? And you are nodding, you are happy. Huh?
We,
Angalia bro, huyu hapa ni Patricia, mimi ni Patrick. Hata wewe ukiangalia kama uko na akili hapo, you are able to see that we are meant to be together. Patrick and Patricia. Si hata wewe unaona usitumie tu akili uone hapo ni perfect match. Wewe umekaa na yeye chini hata huwezi find out, huwezi ng'ang'ana ku find out. Huh?
Ama unataka kuharibu plans za Mungu? Huoni kama hizo vitu zinaingiana? Ha?
Brayo, niamini. Hizi vitu huyo anasema hapa ndo nasikia, sijawahi sikia.
Mpaka unaniita huyu. Eh? Wacha bro, wacha nikupatie, wacha nikupe advice. Unaona huyu hapa? Angalia huyu, unaona huyu hapa? This one is taken. Sawa sawa. Wasichana ni wengi huko nje. Nyiri chalo majana kwa kachaba na ukitembea sasa utapata wako. This one is already taken. Wewe zidi kutafuta au wasichana low class wenye wanunulia hapa chipo. Wangu naye usiwahi chukua tena unakuja kumnunulia chipo. Sawa sawa. Ngoja niende kumbaia kitu na deserve kuja nayo. Eh?
Aki Brayo, aki sikupenda kwangu, lakini usijali. Unajua lazima nifuate sheria. Lakini we'll be together in the afterlife. Ama nikikuwa reincarnated.
Angalia, save my time.
I wish you all the best.
Save my time bana. Kaa hapo. Wachana na hizo vitu, nini bana wewe?
We, si maisha sasa inipatie tu muturani kule instead of kunipatia hizi L. Hai. Hata kama L ina stand for L for love. Hizi naye hapana. Hizi naye hapana. Wa.
Ay, Jonte. Kumbe ni wewe.
Mm.
Nilikuwa nashangaa nani ananyonga huku ndani. Kila kitu iko sawa?
Karibu. Iko sawa, karibu, kaa chini.
Ah.
Kaa chini, nimekuwa na swali nataka kuuliza.
Mhm.
Hebu niangalie vizuri.
Mm.
Mimi ni nani?
Wewe ni nani aje? Si wewe ni Jonte?
Yes, najua mimi ni Jonte. Lakini Jonte ni nani?
Mm. Sasa unataka nikudefine?
Mm.
Sawa. Jonte ni male species belonging to kingdom Animalia, class mammal, order primate.
Mhm. Mm. Mm. Justin, saa zingine kuanga serious.
Mi sijui jibu unataka, siwezi kwambia wewe ni lion na hiyo si ukweli.
Sawa, tuachane na hiyo. Nataka nikuulize swali lingine.
Mm.
Kwa nini wasichana wanichukulii serious? Ama na kaka tu?
Si hivyo Jonte.
Mm.
Ni tunakuanga readily available kama nduthi. Wasichana wapendi hivyo. Si unajua kitu ngumu kupata inakuanga na value more.
Oh. Ndio kwa maana Raila ananitreat venye anataka.
Wait a minute.
Si ndio? Mm.
Nini imefanyika na Rael?
The better question is, ni nini haijafanyika na Raila? Huyu msichana hajaona the last of me.
Jonte wanichanganya. Nini inaendelea hapa?
Mm. Kitu inaendelea dadangu ni nimekuwa reborn. Saa hii unaongea na Jonte different.
Kwani umekuwa na spiritual awakening?
Kitu kaa hiyo. The old has gone, the new has come. Saa hii unaongea na a brand new Jonte. Mm.
Hallelujah. Mungu ni mwema.
Mm.
Si tunafaa kuwa tuna celebrate basi.
Hiyo itakam. In the meantime, nataka nikuulize kati ya R&B na Bongo. Sasa ni gani ina sell sana kwa sasa?
Mm. Bongo ni ya watu hawana pesa.
Mm. Mm.
Personally napenda R&B though I believe sahii kuna market ya bongo juu wasanii wa bongo wameenda mapiano.
Mm.
Lakini mtu amekuwa born again, unafaa kuwa unasikiza gospel ama unataka kuput on your old self.
My sister. Mm? There are things that you're too young to understand. Ukishakuwa kakubwa, utaelewa. Hebu nikuulize, nataka unisikize na unipatie an honest opinion kuhusu hizi harmonies. Sikiza. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Ah. Ooh, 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 ooh. Yeah. Ooh. Unazisikiaje?
Iko bie. Ni kama square root ya Otile Brown na Hussein Machozi.
For real?
For real iko bie.
Ah. Thank you. That's the confirmation that I needed.
Jonte, hujaniambia nini ilikuwa inaendelea?
Ah. Umesema wasichana wapendi wanaume wenye wako readily available.
Eh, ni turn off kabisa.
Oh. Hiyo madhara Urela alikuwa ananionyesha ndio motivation nilikuwa nataka kudiscover skills niko nazo. Kuanzia leo naenda ku create a great demand na ni limit supply yangu.
Aje sasa?
Ona hivi venye mi niko, siko light skinned enough. So R&B na mimi hatuwezi endana. Nimeamua kwa msanii wa bongo. Nitawakunywa kama supu. Kuanzia leo nataka mniite Jonte Brown. Uh-uh. Jonte Machozi. Ai. Machozi Brown.
Eh. Ati what?
Niite Machozi Brown.
Sawa basi.
Sawa basi nani?
Machozi Brown.
Hivyo. Na uanze kujipanga. Very soon utakuwa manager. Jipange.
Mambo yako ni mengi.
Kila mtu ameenda. At least amekuwa na katasi ya kuniachia nyumba kama iko safi. Lakini si hata msichana mmoja angebaki shwari. Hey, license ya mapenzi imekuwa revoked hata kabla ianze kazi. Lakini Brayo pia wewe shwari. How do you go from having four beautiful women fighting over you to having no one at all in less than one day? Huh? Alafu zaidi ya yote mimi ni fan wa Chelsea. Hey, hey, hapana, kwani hizi ni nini? Anyway. Ile baridi ilikuwa inanikula kwa hii nyumba kabla nioe. Enyewe Mungu ni mwema. Ka nili make it, kila mtu anaweza make it basi. Ah. We ni nani? Na mbona unafanana na mimi? Mi ni wewe. Nimetumwa from the future kukuletea message. Future gani hiyo my friend? Hujazeeka, hauna kitambi, hairline yako iko sawa, skin yako ni safi. Kwani future ni kesho? Sinaniona hapa na Fresha Yogurt. In the future wako na improved formula yenye na reverse the aging process. Hiyo plus other lifestyle changes. Ah. Okay, interesting. Haya, basi, ujumbe gani umeniletea? Ah, so sikiza vizuri Brian man. Nimekuja kukwambia that usi give up on dreams zako. Jitume kabisa Brian man. Unafaa kujua that wewe ni the chosen one. Na path ya the chosen one haikwangi rahisi. Ndio maana vitu ziko vile ziko. Usipoteze focus ya vision yako. Usipoteze focus ya vision yenye umepewa. Baraka zitakuja kutokana hapo. Ngoja kidogo. Unajaribu kuniambia that in the future nimekuwa motivational speaker? Sijaruhusiwa kukuambia hiyo, but yeah, sio mbali. Kitu moja nataka ujue, delight in the Lord and he'll give you the desires of your heart. Kutakuwa na challenges ndio, but hatimaye dreams zako zitacome true. Ni hizo challenges ndio zitafanya ukuwe na character, and you need character to sustain the blessings that are coming your way. Tuachane na challenges kwanza. Kwa hizo desires zenye nitapewa, by any chance kuna bibi mrembo? My friend, you'll have more love than you'll need. Unadhani mbona hii skin iko safi hivi? Nalishwa vizuri nyumbani Brian man. Nalala kwa maziwa na naamkia maziwa. So essentially una confirm that mwanamke yuko, si ndio? Acha nikwambie kitu moja Brian man. Makosa moja wewe unafanya ni kupatia binadamu roho yako. Usiwahi patia msichana roho yako. Roho patia Mungu.
Ukipatia msichana roho yako, ataivunja, alafu atakupatia machozi. Mungu on the other hand ataifanya ikuwe kubwa na safi. So unajua vitu kubwa zina attract watu. So wewe tafuta Mungu kwanza, alafu msichana atakuja.
Nimekuelewa, Brandman. Alafu acha nikuulize. So huyo bibi yetu anaitwa nani? Jina yake ni nani?
Nikikwambia jina yake, utaenda kumsearch Facebook, alafu anze kumkatia kabla time ifike, uharibu kila kitu. So no, hiyo ni information siko allowed kukupea.
Okay, ni sawa. Tuachane na hiyo kwanza. Alafu by any chance ni light skin?
Akona light nyingi sana kwa heart yake. Ni msichana mrembo.
Nice. Na akona nyash?
Uko na muscles.
Si umetoka kusema ati vitu kubwa zina attract.
Ako mkubwa mali ina matter. She's a woman of substance. We jua tu that ni msichana ako ISO certified na Mungu.
Na unaweza kuwa na photos zake nione?
Eh, picha zake niko nazo nyingi kabisa, lakini sijaruhusiwa kukuonyesha.
Usikuwe hivyo future Brian. We ni boys. Nataka tu kuona kama anafanana na Uche Montana.
Time yangu inaenda ni kama inaisha. So kabla nirudi back to the future kusaidia mama kubadilisha watoto diapers, nataka ukumbuke vitu tatu. Kwanza, tafuta ufalme wa Bwana, alafu yote yatafuata. Pili, focus on Jesus. Alafu tatu, trust the process. Kila kitu itakuja ku work out as if wewe ni fitness instructor. Nataka ukumbuke that wewe ni Brian Man. Sawa? Brian Man.